Now this morning I have been met by a recording of one of the uncles. Uncle ama huku kwetu tumezoea kuita baba mkubwa au baba mdogo of Kaluma Boy. My advice to Kaluma Boy and those people who are handling Kaluma Boy, please focus and focus. Please focus on the reason why Kenyans walienda Ngaro. Please focus on why you went to JSM. If you try to focus on the distractions, tutakuwa tumelose. Please focus and focus and focus on the reason we went to Ngaro. The reason why we went to Ngaro is so that Baba Kaluma apate usaidizi. How it is going to happen, sitaki kujua. The beef between mama ya Kaluma and the in-laws haitakuwa mara ya kwanza kwa hii dunia for the brothers, the mother of Baba Kaluma to hate the wife. She will not be the first one. Majority of us who are married to places, the father-in-laws hate us, the brothers hate us, the cousins hate us. Kila mtu anatuchukia because they want to imagine tunakula jasho ya vijana wao. And especially if the son was the breadwinner, I'm telling you, shida inatokea. All of a sudden, you can even, ukisikiza hiyo recording, unasikia tu vizuri sana venye hata hawa uncle zake, they don't even like Kaluma Boy. They are like, Kaluma Boy is even using the father. Wanasahau baba ya Kaluma siku ile alizaa na huyu mama aliondoka kwa ile familia yao, that family of ya mother father, akakuja kwake akajenga yake ya mother father. He's a father somewhere. Akina Chris Kirubi, please focus. Focus kabisa. Zile vitu mlipanga mtafanyia baba, do not be distracted into starting doing other things because mtu ameongea out of spite, out of nini. Kama mtu alifanya, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako. Kama walimfanyia harambee, kama walimfanyia yale walimfanyia, now they are very interested in the millions that imechangwa na Wakenya. Haitakuwa hivyo. Hiyo nayo itakuwa ngumu sana because we will put you to account. You will be told to account. Kenyans will take you to account. Tafadhali, musikuwe distracted. I know it's a very hard task ahead of you. Focus. Mimi furaha yangu itakuwa kuona Baba Kaluma ameanza kutembea. And let me tell you, if you have never suffered from paralysis, you will never understand even making one step independently what it means. For me as a person living with disability, mimi I look forward kuona Baba Kaluma akikuwa independent. Hiyo tu. Ati anaweza enda pale ajichukulie kikombe, ajipikie kachai, akunywe. How it happens, mimi hata sitaki kujua. Independence. Ati anaweza toka hapo ajipeleke choo, afanye nini, afanye nini, afanye biashara zake without calling for help. Anaweza toka hapo atake kwenda town, akunywe kamoja na marafiki, atoke na aende. Hiyo ndio tunaangalia huko mbele. Hizi shenanigans za huku side side, unge marach, hapana.
Wagwan Kaluma Boy. By now mshacheki hizo drama zenye uncle yake alileta online. Kaluma Boy mazee aliingia live akasema hizo drama atakuja kuzijibu someday, aelezee uncle yake anabonga from point gani. Sasa Bishop Ben amekuja ameadvise Kaluma Boy zile za Medi, usijibu uncle yako. Sasa hizi drama in case hujaziona, mi nimezisikiza, ziko kwa a recording ya phone call, ni kitu kama ya 12 minutes hivi, na mi nikisikiza nasikia huyo uncle ya Kaluma Boy anasema, so huyu uncle ya Kaluma Boy ni mzae, yani huyo uncle ya Kaluma Boy ni brother ya mzae wa Kaluma Boy. So huyu uncle anasema that side yao ya family hakuna mtu hata mmoja mwenye amekuwa involved kwa hiyo shughuli. In short, huyu uncle anasema that mokoro wa Kaluma Boy anataka kutumia hii chance ama or rather anatumia hii chance ye mwenyewe kuomoka. Unanipata? Sasa for example, huyu uncle anasema ati kama ile day enye Gen Zs walikuwa pande ya Othaya, ati ao sasa kama saidia dad hawakuwa wanajua kitu yoyote, au mpaka walishtukanga tu, aya, hapo hivyo kwa hiyo primary school sasa inaitwa Ngaru rada, kumbe kuna watu walikuja. Huyu mzae sasa, huyu uncle anasema ati yeye hiyo story yote ili happen Sunday hapo saa kwa church ya Bishop Ben, ati yeye alikuwa anaona tu kwa TV, anajionea tu, anashangaa mbona hakuna mtu hata mmoja wasaidia familia yao mwenye aliitwa. Yeye ana argue ati wakati mkoro wa Kaluma Boy aliulizwa nani amekuwa akisaidia mzae wa Kaluma Boy, alisema watu wa familia yao, akasema pia well wishers. Yeye hakusema ati saidia mzae vile wamekuwa wanasaidia. Sasa mazee, hizo madrama jo zinakaa hiyo design, but Kaluma Boy ameambiwa amedi. Unasikia bado huyu uncle alikuja akasema ati mkoro wa Kaluma Boy alikuwanga amehepa miaka 3. After kuhepa hizo miaka 3 sasa last year 23rd mwezi wa 8, 23rd mwezi wa 8, hiyo ni Agosti 2024, ati ndio baba Kaluma mazee alipatanga ugonjwa. Kupata ugonjwa mazee wakamkimbizanga hosi. Hapo sasa ndio penye mkoro wa Kaluma Boy na yeye akarudi, ikakuanga anamchunga mazee. Unajua mi saa take yangu sasa, mafamily dramas jo zinakuanga kibao. Sidhani kama kuna family kweli. Mazee nyinyi kama mko na WhatsApp group ya family na wa envy, okay, achana kwa kapati. Yani kitu tunasema ni familia kibao zinakuanga na madramas kama hizi. Well, maybe uncle yake anaweza kuwa na point, but kukuja.
Mumesikia recordings za brother ya Baba Kaluma. Niliwaambia in-laws wanaweza kuwa toxic, mkadhani ni content. Kwanza in-laws wa side ya baba, yani in-laws zako kama bibi wa hiyo boma, those people will never love you for no apparent reason. Kama uko na mmoja anakupenda, you should thank God for them every day and pray for them. Wanakuchukia tu bure. Like this uncle is complaining that hawakuitwa event ya Baba Kaluma, ati Mama Kaluma alistress Baba Kaluma mpaka sasa shosho ya Kaluma, now the mother to the father Kaluma akapata pressure na depression kwa sababu ya Mama Kaluma. We, lakini hatuambii ni nini ilikuwa inafanya Mama Kaluma anatoroka. Hatuambii. The bad person here is Mama Kaluma, the woman who came in for the husband when he got sick. Mimi I salute that woman for that. Wamama wengi wanatorokanga wakati wazee wamekuwa wagonjwa, lakini huyu alirudi wakati mzee amekuwa mgonjwa. Sio ni reason ya kusalute mama? Ati hawakuitwa sherehe. Kama Mama Kaluma alicause depression na sukari na pressure kwa nyanya ya Kaluma, si anafaa ajikwepe sana na huyo mwanamke? Kwa nini anataka kukua na yeye tena? Nini hamuoni hiyo story ya make sense? Ati oh, mother hata amekuwa na depression na stress kwa sababu ya maisha yenye Baba Kaluma amepitishiwa na Mama Kaluma, hata ni mgonjwa sana. Na kwa nini anataka kuja kwa sherehe kwa mtu mwenye alimkosa akakuwa na pressure na depression na sukari? Ama pesa ikikuwa involved, sukari inatulia, inaobey. If you're married somewhere, my dear, do not even strain to impress these people. As long as you are in good terms with your husband and your children, wakitaka kukupenda wakupende, kama hawatakupenda ni sawa. Usikuwe mtu wa kuwatafuta fitina, just keep quiet. Wacha upiganiwe na Mungu tu. Sasa Mungu amekuja and maybe they thought this man would die and maybe inherit what he has, or maybe now they want to be in forefront. Wakikula pesa ya huyu mama mwenye wanasema aliwapea pressure na depression, ati hata hao watoto walitoroka na mama yake. Ni nini ilifanya wakatoroka? Why did they run away? Because you're not telling us. Your brother is good, 100%. The bad people now is the wife and the children. The people that came back when the father needed them the most. That is the time that mattered. Jichunge sana na hawa watu. Hayo tu kwa sasa.
Kaluma Boy, Kaluma Boy, kijana unataka kupotea njia. Ulianza vizuri sana lakini saa hii unataka kupotea njia. Na usisahau kwamba bado unahitajika na jamii ya kesho, na wewe bado unahitaji hiyo jamii ya kesho. Sasa basi, jana umekuwa live na ulikuwa unaongelea vizuri sana ukisema kwamba wacha mambo itulie, alafu utakuja kupeana chai ya uncle yako. Your uncle, brother to your dad.
Ati ndio nataka kuja sasa ku address hapa online kwa sababu watu wamekutembelea Othaya, tumekuja JCM, tunaenda, tumefanya. Kijana, if you want the best, if you want the best, huyo uncle yako hata kama alikuwa greedy, alikuwa ni nani ni nani ni nani, wachana na yeye. Focus on the things, kwa sababu watu wamekuja kwa usaidizi wako kwa sababu ya babako. If huyo babako hangekuwa Kaluma, tuseme tu ile ukweli, sasa ungekuwa bado unachuna majani. Tusidanganyane. Mimi nichukie unipende, it's up to you.